Nataka niseme hivi,
Omoshi onge ga point.
wewe unaweza sema utatoa Ruto.
Kata donge inyiero no.
Wacha nikukumbushe, Ruto yeye ameingia akiwa hana yeyote mwenye anasapoti nyuma. Tulikuwa na serikali ambayo ilikuwa na Uhuru Kenyatta na ilikuwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ruto alikuwa deputy president. Changamoto zenye Ruto alipitia kila Mkenya aliona, na Ruto leo hii ndo rais. Niko ninaona wengine ambayo wamekosa hata kukuwa waaminifu kwa chama, ati sasa wamekuja pamoja, ati wanasema ati yao ndio wanaweza kutoa Ruto. Wacha niwaambie, hiyo ni kelele, hiyo ni kelele ya chura yenye hezi nyima nini ng'ombe kunywa maji. Hiyo ni kelele tupu, na sisi tunawajua. Kwa sababu gani? Wao utaendelea kupiga kelele hapo, mtaendelea kuzunguka hapa na kule mkisema ati nyinyi.
Order, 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 order. Wewe nani? Wewe hiyo meeting hapa. Twara.
Kwa hivyo
Si amesema
kelele ya chura imnyimi tembo kunywa maji, kelele ya chura imnyimi tembo kunywa maji. Simple. Yeah.
Wewe bwana, ongea.
Haimnyimi ama imzuii, yote ni Kiswahili. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, sisi tumekuja tumeona kabisa. Ninaona Sifuna akizunguka kila mahali akiongea against Mheshimiwa Rais Ruto. Sifuna, wacha tukwambie, tunakujua chenye kinakusumbua ni njaa. Wakati Ruto ulikuwa unamuitisha pesa, naye Ruto akakataa akakaa ngumu. Sasa saa hii ndio imefanya unazunguka kila mahali. Mimi nasema hii kikundi ambayo mmekuja, kumekuwa na vikundi na vikundi hapa katika taifa la Kenya, lakini mimi nawauliza, je, vile nyinyi mnajisifu mkisema ati 2027 nyinyi ndio mtatoa Ruto, je, Ruto akirudi mtafanya nini? Hiyo kikundi yenu itaendelea kuishi ama itaisha? Hiyo ndo swali mjiulize. Muache kutudanganya sisi, muache kutupotosha sisi. Sisi tunawajua nyinyi ni wale wale tu, nyinyi ni wale wale, hakuna utofauti yoyote. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi nashangaa ukiangalia mtu kama Sifuna ako ndani ya ODM, yuko anapiga pahali penye Raila Amolo yuko. Mimi nakuuliza Sifuna, kama uliona yale yalimpata Ababu Namwamba, niko na kuona uko kwa hiyo barabara. Kama uliona uko kwa hiyo barabara na mwenye anakudanganya wacha nikwambie Sifuna, hao wenye wamekuzunguka tu hao akina Mshomba wanakudanganya. Wakati utakuwa umefukuzwa kwa ODM, nakwambia utaaibika. Maana hata hapa Nairobi penye Raila alikuhurumia tu ukakuja ukakuwa senator hapa, hiyo itakuwa ni mwisho, itakuwa ni mwisho wako wa siasa. Kwa hivyo kuja pole pole, kuja pole pole. Nairobi na wenyewe ina wenyewe, sio vile unakuja na hiyo mbio, hautawezana. Kwa hiyo mimi nasema hawa viongozi ambayo wanadanganya hapa, wanadanganya watu hapa hivi, mtu nasema hawa viongozi, mtu kama Sifuna amesaidia nini wana Nairobi? Amewasaidia nini? Amewasaidia nini?
Swali.